Wa ala alihi wa sahbihi min ba'di, amma ba'd. Liqa'u an-nasi laysa yufidu shay'an siwa al-hadyan min qilin wa qal. Qallil min liqa'i an-nasi illa li akhdhi ilmin au islahi hal. Alhamdulillah, tumeona hafla ya Madrasatu Al-Hajar Al-Abyad. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie hafla nzuri, watoto wamesoma vizuri, na kitu kikubwa kabla sijamkaribisha mwenye kuzungumza kama nilivyoambiwa, lakini kitu kikubwa alhamdulillah, watoto husoma na walimu husomesha na wazazi hufanya bidii wakawaleta watoto madrasa. Lakini kitu cha kusikitisha, baada yake kukosekana wanafunzi waliosomeshwa wakafika mpaka chumba cha 4, chumba cha 5, pengine mpaka cha 6, pengine mpaka cha 7, kisha akakosekanwa, akatukuliwa na maji, wimbi likaja likamchukua, akakosekana katika elimu ya dini. Na ukimuona ukamuona sie yule alikuwa akisimama akitoa khutba au akisoma masomo. Tubakisheni elimu yetu ya dini, mtoto asome na akimaliza katika madarisi zetu aende pangine akasome mpaka afike katika marhala, ima awe ni mufti, ima awe ni alimu, ni mwanachuoni, awe ni imamu, awe ni mtu ambaye kwamba mu'tamadu katika mujtama wetu. Kwa hivyo hili ndio nasaha yangu kubwa, ambapo kwamba madarisi zetu zote zafanya kazi, wazazi wote wajitolea katika, lakini mwisho ubakia wazazi wakawa wamepoteza ile fursa ya watoto wao. Pengine mtoto akawa sasa ni mwenye kuingia katika mambo ya kidunia, akawa hako tena katika, akishakuingia second, akishakuingia college na zingine, ikawa kwisha katika dini. La, pamoja atasoma college, pamoja aingie second, pamoja awe ni daktari, pamoja awe ni mwalimu wa skuli, awe ni ofisini, lakini na elimu yake awe nayo, na akionekana aonekane ni mtu ambaye kwamba amesoma ilmu, mavazi yake, hali yake iwe ni mtu ambaye kwamba yuwatembea na huku akiwa ilmu yake ya dini yaonekana. Na hapa inshallah taala, nafikiri nasaha yangu fupi ni hili. Hapa kuna wengi, kuna Ustadh Azizi ambao kwamba ndio mwongozi wetu, mpenzi wetu, yeye ana mengi katika hii madrasa, lakini yeye ndio mtu wa kwanza aliwaambiwa tafute walimu, akatafuta walimu na msikiti kufunguliwa. Ana juhudi kubwa sana, pamoja wale waliojenga hapa, waliojitolea mpaka ikasimama, lakini walipita kwake yeye wakapata mwalimu, walipita kwake yeye ikapangwa namna iftitahi almasjid kama tulivyoona. Ana juhudi kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri tawili. Na Ustadhi Yusuf naye pia ni mtu ambaye kwamba ni mujahidi kabir, lakini wao ndio walikuwa wazungumze, lakini wamesema tutamtanguliza Ustadhi Saidi, naibu mudiri wa Madrasatu Nur, yeye ndio atupe kalima mufida, pamoja na wakati ni mfupi, lakini inshallah yeye ni hodari wa kuchunga wakati, na baada yake tutatoa zawadi inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie, awafikie walimu, awabarikie walimu, awabarikie wanafunzi, awabarikie wazazi na wasimamizi wa madrasa ambao kwamba ndugu yetu mashallah walijitolea kutoka kwa ni jengo dogo mpaka limekuwa kubwa, na siku zote ukiwa na ikhlasi mambo yataendelea. Mwenyezi Mungu abarikie, pamoja kushirikiana na ndugu yetu Abdallah na wengine hawataki kutajwa, lakini madamu wamefanya jambo la kheri, Mwenyezi Mungu Taala awabarikie, awatengenezee ulimwengu wao na akhira yao, na wahifadhi wao na dhuria zao. Ustadh Saidi, falyatafadhal mashkuran maajura.